Philip Wasai kwake Rogers Kipkemoi pembeni, haujatoka bado, anakuwa na Steve Biko Molo. Frank Mandela naingia kwake Naipei. Tony Naipei anatanguliza mafande ya Bomet goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu. Hakuna nao kuanzia NSL. Pasi yake Frank Mandela kajitengeneza mwenye Anthony Naipei, mipira ya kudunda ile walimwacha kabisa wote kuweza kupiga shuti katika eneo la 18. Lazima wajiulize maswali, vipi walimruhusu kuachia fataki? Sasa ukiangalia miguu pale raia ni yupi? Kwenye ile gwaride ndio utajua au bwana sio askari huyo, maana hapo wengine nao pia wanataka kutoka kule chini. Wamemrudishia pasi sasa, nguvu mpya kwake Dickson Mwangi, chuma cha pili hichi kinawahusu Nairobi United, wamempa wenyewe pass hapo, huwezi ukasema ni offside. He passed the ball to the player. Mafando Utawala sasa wamepeperusha bendera yao, inapepea kweli kweli. Kwa mara nyingine sasa simu zinaita, umesahau gwaride. Anasema we never lose, we either win or learn. Hapa they are winning mpaka sasa. Walikuwa na mpira baada ya kuondoa John Otieno Onyango, sema Timba kaurudisha bwana, akampa nguvu mpya Dickson Mwangi ambaye alikuwa na kazi moja tu, kuweka mpira kwenye kamba. Anakuana na Kevin Odwor, mpira ukaishia kwenye kamba. Finishing bora kabisa, ameificha kweli kweli. Kwanza katika ligi kuu na itakwenda kuwapa nguvu. Dickson Mwangi amewanyanyua mashabiki wachache waliopo hapa wa jeshi la polisi la utawala, maana walianza Murang'a huku wakachezea kichapo, watarudi nyumbani wakiwa na 3 out of 6, sio mbaya, anasema ni average wastani. Inafika kwake Hakizimana, HD Hakizimana Muhadjiri anapunguza pengo lile ambalo lilikuwa linashuhudiwa. Yale yale niliyosema, kuweka clean sheet kwao ni ngumu. APS Bomet wanaruhusu magoli mno, walikuwa wamewajaza wenyewe kabisa. Kwa upande wa Joseph Masibo hawakuwa kwenye mstari mmoja na akatoka nyuma, first touch yake ikawa nzuri. Hakizimana Muhadjiri anapata goli lake la kwanza tangia kuweza kusajiliwa. Sasa hawapo mbali.
Karibu sana coach, mechi yako ya kwanza coach, umepoteza. Tatizo la leo limekuwa wapi coach?
Tumepoteza mechi but nafurahia sana kitu vijana wameweza kufanya hapa, wameweza kuonyesha kwamba wanaweza ipigania, lakini tumeanza kupigana muda ukiwa umeyoyoma sana. So I think kwa leo tunakubali matokeo ya kwamba tumeweza kupoteza, lakini tunachukua positives mingi sana za kuweza kutusaidia kutengeneza team tukisonga mbele.
Kipindi cha kwanza haukuwa unafika kwenye eneo la mpinzani, lakini kwa kweli umezungumza kuwa kipindi cha pili mmepoteza ndio, lakini nafasi za kufika kwenye eneo la mpinzani zimekuwepo, ila kule kumaliza ndo hakujaonekana. Labda ni uchovu wa wachezaji wako au tu ni mechi ambayo haijakuwa kwenye bahati yako?
Si uchovu kwa sababu tumemanage kufika kule na kuweza kutengeneza nafasi mingi za kufunga. Sasa I think ni matter tu ya uamuzi, na uamuzi wa aina gani, uamuzi wa kuweza kufunga ama kusaidia kupata bao.
Coach, ni kikosi ambacho umekipata ndo mechi yako ya kwanza, pakubwa zaidi unahisi kuwa ni sehemu gani ambayo imekuwa na utepetevu ambao labda unakwenda kuifanyia kazi kwenye mazoezi ukisubiri ligi iweze kurejea?
Kwa kusema kweli tutajaribu kuangalia safu yetu ya kuzuia mabao Na tukisema hivyo imaanisha kwamba tunasema tunaangalia defenders peke yao, hapana. Ni jukumu letu sisi wote kama team kuweza kuona kwamba tuna defend kwa pamoja. So tumekuwa tukiconcede mabao kadhaa, na hizo mabao ambazo tumeconcede zimeweza kutupatia kukosa ushindi.
Coach, nianze na kusema kongole, angalau umevuta pumzi baada ya kutafuta hizi alama tatu kwenye mechi nyingi bila kupata alama tatu. Leo mechi yako ya 8, alama tatu. Kongole coach.
Kwanza nimefurahia sana vile wachezaji wangu wamejisukuma, na hiyo ndio kitu nilikuambia kabla game ianze, nilikuambia wakijisukuma itakuwa poa. Then kitu ya maana ile tumefanya pia leo ni kupata zile early goals. Hiyo kupata early goals inafanya timu kama maybe Nairobi yenyewe zile vitu wamekuwa wanafanya kwa mechi hawafanyi, ni kama wanakuwa desperate kidogo, na imefanyika hivyo. Then pia hizo dakika za mwisho ndio tumekuwa under pressure, lakini tulikuwa tunazuia vizuri na kila mtu yuko kwa position ya kuzuia vizuri. So ndio wamepata nafasi Nairobi, wamepata nafasi, lakini sifikiri kama zilikuwa dangerous sana. So vile nilikwambia tu, sisi tulikuwa tunangoja ushindi moja and then confidence ingie kwa team, both kwa team na kwangu pia.
Coach, zungumzia mabadiliko ambayo umewafanya, umemleta Dickson na akakuja amekushindia mechi kabisa, lakini pale pale tukizungumza awali tulizungumzia unaporuhusu magoli, na leo pia coach umeruhusu goli.
Yeah, imekuwa ni bao maybe tungejaribu kuzuia, lakini ni cross ilitoka kule pembezoni, so defenders wangu kidogo walikuwa wamesukuma. Leo siwezi walaumu kuhusu hiyo bao, maanake ukiangalia pia runs za Nairobi kabla wafunge hiyo ball imekuwa sawa, so haingekuwa offside. Lakini Dickson, umeongelea Dickson, si mara yake ya kwanza kuingia kwa mechi na anatubadilishia. Dhidi ya Shabana alifanya vile vile, na ni mchezaji mzoefu, na nafikiri nitakuwa namtumia kwa hizo sehemu saa zile nataka team imiliki mpira, na ameingia saa zile yenyewe team inafaa kumiliki mpira.
Kocha, alama tatu muhimu, umesongea pale juu. Hii inakupa nini unapoenda kwenye mechi zitakazokuja ndani ya ligi kuu?
Kwanza imetupatia nguvu kubwa sana because mimi kitu najua ni players wangu walikuwa wanaenda kwa mechi ile pressure ya kushinda. So nafikiri hiyo pressure itakuwa inatoka, inakuwa inatutoka, lakini tunataka kuendelea, tusisimame. Tumepata hii ushindi ya leo, tutaifurahia, lakini dhidi ya game yetu next dhidi ya Gor Mahia lazima tujisukume sana.
Asante coach, kila la heri.
Nashukuru sana kaka.
Shukrani.